Mezani pale nimekuwa nikinong'ona na Mheshimiwa Lowassa. Tumepata taarifa sasa hivi graduation ya mahafali kama hii inafanyika Karimjee, vivyo hivyo inafanyika Dodoma na baadhi ya mikoa mingine. Dodoma ambako alitakiwa pia kuwepo mjumbe wa kamati kuu na waziri mkuu mstaafu Edward Frederick Sumaye. Jeshi la polisi limezingira ukumbi wa African Dream, mabomu yanapigwa, hakuna amani. Na ndiyo maana hata mimi nisingependa kuzungumza sana, kwa sababu tunatamani tusikie, wasije tena kuja mara hapa kutuvuruga, na naamini wako vipele wao wako mara hapa, lakini kwa sababu CHADEMA tuna Mungu na tunaendelea na Mungu, tutamaliza salama, ili muweze kuona mahali ambapo sasa serikali ya Magufuli imeamua kufanya mahafali kama hii. Hatupangi jambo baya lolote, tunazungumza mambo yetu ndani ya hizi kuta nne, lakini jamaa haitoshi, wanahangaika na mabomu. Sasa kama vijana tuna wajibu mkubwa sana. Nitoe wito kama nikiwa viongozi wa vijana, ili jeshi la polisi, hii salamu yafikie polisi. Hili jeshi la polisi naendelea kutumika na Chama cha Mapinduzi, wakati 90% ya jeshi la polisi tunaishi nao mtaani na hawaishi kwenye makambi yao. Sasa ifike mahala tuseme inatosha, tunaanza na wao kule mtaani. If you do me, I do you. Hii iwe ndio, hii ndiye iwepo ama tukubali kama vijana, hili jukumu ni la sisi, sio la kina mzee Lowassa tena. Ninaomba nitoe wito kwa vijana popote, na kwa sababu waandishi wa habari mko hapa, msikachakatue. Tunasema sasa inatosha. Sasa na kama wanafikiri nafanya uchochezi, maana sasa hivi ikitokea umesifia serikali ya Magufuli unahojiwa, ikitokea umeweza kukosoa unahojiwa. Vijana wa CHADEMA tunasema kama mbwai na iwe mbwai, tunaingia mtaani.
Wakati nikiwa university miaka mingi kidogo, wengine mlikuwa mjazaliwa, alikuja mwalimu Julius Nyerere akasema, niitieni wanafunzi wa mwaka wa kwanza, wa pili na watatu. Akaja kwenye floor akasema, I've invited myself, nimejialika mwenyewe, nataka kuwasikiliza wanafunzi mnasemaje. Basi ilitoka orodha ya maneno wewe. Mwishoni mwalimu akakasirika akasema, you professors are confusing my students. Sasa na mimi nataka opportunity kama hiyo, wale mnaobaki tupange tu nafasi, tukutane, tupigane maswali, tuone mambo yanakwendaje. Nitakapokuwa tayari mimi nitakuwa tayari. Nilisema tumefanya kampeni nzuri sana, lakini tukaambiwa hatukushinda. Nilikwenda Katoro. Katoro huko karibu na Geita, kijiji kimoja cha madini, watu wengi sana. Tulikuwa tunamzika kada mwenzetu anaitwa Mawazo. Nikaenda kwenye jukwaa nikawaambia, mnanikumbuka? Sasa tunakukumbuka. Mlinipa kura? Sema tulikupa. Nikasema sasa ikawaje? Wakasema kwa sauti moja, wameiba. Na mimi nataka kukubaliana nao. Wameiba hawakuiba? Mmesema nini? Tulishinda vizuri sana. Lakini hata hizo walizotupa zinatosha kuwaambia kwamba tuliwapa kazi ya kutosha. Tulishinda vizuri sana. Ndio maana wakawavamia vijana wetu wale, wakawanyang'anya makompyuta ili kupoteza ushahidi. Lakini tulishinda, dunia inajua, wao wanajua na sisi tunajua. Tulishinda.
Lakini nieleze masikitiko yangu kwa taarifa ya EU. EU wanaandika ripoti, ukiisoma ile ripoti yao ya uchaguzi haina msimamo wote, ni wishy-washy. It does not state the problem. Ina assume everything diplomatically, mambo yamekwenda vizuri vizuri vizuri. Uchaguzi ule unasema mambo yamekwenda vizuri. Sasa wanapoteza mapesa ya watu wao kuja kufurahisha wakubwa wanazotawala nchi za dunia ya tatu. Nimesikitika sana taarifa ya EU report. Lakini wako wengine waliosikitisha, wanaitwa tume ya uchaguzi. Mnawajua? Mnawajua? Na mheshimu sana mzee Damian Lubuva, lakini kwa kweli that is a institution ambayo inapaswa kufukuzwa kesho. Waliosimamia uchaguzi na walivyotoa matokeo inasikitisha sana. Wenzetu wa Kenya wamewashughulikia watu hawa, wamesema hawawataki. Serikali ikajibu wao kwenye katiba, watoeni katiba, wakasema hakuna, hatuwataki. Serikali ikabishabisha, ilipobishabisha wakafanya maandamano, wakakubaliana kila Jumatatu maandamano, kila Jumatatu maandamano. Maandamano yamezidi, serikali imekubali, wanakaa meza moja kujadiliana juu ya tume ya uchaguzi. Kwa kweli tume ya uchaguzi must go, even in this country it must go. It must go, na ndio inanifikisha kwenye hoja yangu ya pili, tuwe na katiba mpya haraka iwezekanavyo. Kama kuna mtu yeyote aliyechukizwa na matokeo ya uchaguzi, mtu yeyote aliyechukizwa na matokeo ya uchaguzi, solution yake ni kuwa na tume ya uchaguzi huru. Itakuwaje hatujui, lakini tudai katiba mpya. Kwa nguvu zetu tudai katiba mpya, ipatikane katiba mpya. Tusipohangaika na katiba mpya tutarudi pale pale. Twende twende watatuoe naye tena. Na hata kwenye katiba mpya tuwe makini. Tuwe makini sana. Pale Kenya wamekuwa na mgogoro. Wanaita tyranny of numbers. Kiswahili chake itakuwa ni umla wa idadi. Kwa nini? Kila litakalopendekezwa na tume ile itabidi lipigiwe kura. Kila kura itakapopigwa, chama fulani kina kabila fulani kubwa, wao ndio wengi nchini, kwa hiyo watashinda. Sio kama nimejieleza. Kwa mfano, tukipeleka bungeni hoja ya referendum, tunataka referendum, hoja ya kwanza ndio au hapana, utaipeleka bungeni, watashinda nani? Utakuja na hoja nyingine, unataka tume huru, na tume huru utachagua kwa kuzingatia idadi ya vyama, walio wengi ni nani? Ndio zetu wanaita tyranny of numbers, idadi ya watu inaonea. Kwa hiyo tudai katiba mpya, lakini tudai fikra mpya za kusema tuondoe tume ya uchaguzi, tuwe na kitu gani mbadala. Lakini kuendelea na tume ya uchaguzi tutaendelea kutota hapa hapa, hatutashika kote. Mmenielewa? Nasema watu hao tuwaondoe, hawafai kuwepo kabisa. Ile sheria inayowaweka inasema matokeo ya uchaguzi hakuna kushtakiwa, kuhojiwa kokote mahali yote katika mahakama yote nchini. Hivi mnavyokumbuka mambo yalivyokuwa hovyo, tunanyimwa kuhoji. Hii nchi mambo gani haya? Wanaiba kura zetu alafu wanatuambia mhoji. Ngoja wathibitisheni basi, hakuna kuhoji. Ala, uchaguzi gani basi? Kwa hiyo nasema tudai katiba mpya haraka iwezekanavyo, lakini tudai muundo ambao hauhusishi tume, kuwa na kitu kingine. What do other world do? Dunia nyingine wanafanyaje? Kwa mambo hayo wanafanyaje? Ili tuwe nayo tuweze kuendelea vizuri. Niseme nini juu ya uchaguzi? Sikuridhika hata kidogo. Na rafiki zangu wakategemea nitasema natambua matokeo. Nimesema sitambui mpaka mwisho wa dunia. Lakini wakafanya jambo moja, wakamleta rafiki yangu mmoja anaitwa TB Joshua. Mnamjua TB Joshua? Yule bwana rafiki yangu akaja, aliombwa anishawishi nikubali matokeo. Kwa hiyo akaja nyumbani pale, Alikuja airport akapokelewa na Rais Magufuli, akampeleka kwa Rais Kikwete. Alipofika kwa Rais Kikwete akamwambia, naomba kabla sianza mazungumzo nimuone rafiki yangu anaitwa Lowassa. Akamwambia mazungumzo nishakuandalia hapa, subiri hapa. Akasema hapana, lazima nimsikilize. Kwa hiyo akaja pale nyumbani, tukakaa tukazungumza. Sitaki kusema mengi sana niliyosema, lakini moja nilimwambia, ukikubali yale matokeo rafiki yangu, heshima yako itakwisha hapa Tanzania na itakwisha duniani. Tukamweleza mfululizo wa mambo aliyokuwa anafanya. Alisituka sana. Akaamua, alikuwa amekuja njia nzima kwa ajili ya kuhudhuria sherehe, akasema siendi, tabaki hotelini kwangu. Walikuwa wamempangia hoteli, akabadilisha, akaenda hoteli yake akajitegemea. Magari aliyokuwa wamempa akayarudisha, akawa na magari yake. Kueleza hali ya uchaguzi ilivyokuwa, ilikuwa ya ovyo sana. Vijana wa bodaboda na vijana wengine walikuwa wanangojea, mzee sema kitu. Niseme nini? Sema kitu mzee, twende barabarani tukachukua haki yetu. Oh, maneno yakawa mengi sana. Lakini sema kitu alafu tuvamie miji huu, tuchinjane sisi kwa sisi kwa ajili ya Lowassa kwenda Ikulu. Hapana. Tutakuwa tunakwenda Ikulu tuliofagia barabara yake kwa damu za watu. No. Tutakwenda Ikulu bila damu za watu wakati wote, Mungu atatusaidia. Kwa hiyo nataka kuwaambia wale waliokuwa disappointed, najua nguvu ya umma, lakini tusitumie kuumiza watu. Tutaumizana sisi sote. Aliyetukosea sio raia wa Tanzania, aliyetukosea ni yule kiongozi aliyekuwa anasimamia uchaguzi. Kwa hiyo tumeelewana. Mmenielewa? Jambo langu la pili, nampongeza rais kwa hatua anazochukua, lakini zina matatizo kweli kweli. Zina matatizo kweli kweli. Jenerali Ulimwengu amesema ameturudisha nyuma miaka 50. Nakubaliana naye. Uamuzi kama ule wa kuambia TV zisitangaze bunge ni uamuzi wa sijui anamuite ni lugha gani, sijui akatumia kilazi kama yeye. Ni uamuzi tatizo ni mfumo uliopo. Kwa kweli, uwaambie watu wasisikize radio, wasiangalie TV kwa mambo yanayozungumzwa ya mambo yao. Miaka 50 baada ya uhuru ni tabu kweli. Tabu kweli. Kwa hiyo maamuzi hayo mimi nasema yana matatizo. Huko uamuzi mwingine wa elimu, CHADEMA tulisema na UKAWA tutatoa elimu bure kutoka kindergarten mpaka chuo kikuu. Sasa sisi tulijipanga, tulijua tutafanya nini. Na mimi naomba wanisikilize, maybe they can borrow a leaf from what we planned. Tulisema hivi, tutaunda kamati ya wataalamu waliobobea kwenye mambo ya elimu, wakae watengenezee ripoti ya hali ya elimu nchini, tufanye nini, masuala ya walimu tufanye nini, na elimu ambayo imedorora sana tufanye kitu gani. Muwe na mpango unaojibu hoja hizi na plan, na kila mtu jukumu lake ni kitu gani. Halafu ripoti ile ikiwa tayari, uwe na bunge maalum la kuzungumza habari ya elimu, mpate matokeo yote pale, budget, kila kitu. Mkitoka pale mnaenda kutekeleza yale mambo, sio hivyo hivyo. Sasa mimi namheshimu sana Profesa Ndalichako. Good brain, she's a good lady, good brain. Lakini wanachofanya hapo wanakanyagana tu. Mara ile Dar es Salaam wanahusika huku, mara nani wanahusika huku. Wanakanyagana, mwishoni wanatukana watu. Sasa Nasema huwezi kuchezea elimu ya nchi. Elimu ndio dunia ya nchi hii. Rafiki zangu nawasikia, nafurahi sana. Nchi ya viwanda, nchi ya viwanda. Natamani lugha hiyo kweli, lakini lugha hiyo sina hakika nayo sana. Viwanda viko wapi? Skills za education za watu hao wa kurani viwanda ziko wapi? Unaambia kufua kiwanda, kiwanda kilikuwa analog, leo ni digital, utakifufuaje? Ukienda kwenye shelves, kwenye duka hazipatikani mpaka watengeneze upya. Watatengeneza kwa viwanda vingapi? Itakuwa balaa na hasara kubwa sana. Halafu siku hizi hamna mtu akukupa kiwanda, rafiki yangu. Wachina hawapo tena, Warusi hawapo tena. Lazima utoboe mfukoni mwako. Unatoboaje mfukoni mwako? Mimi nasema, nikawaambia katika kampeni yetu tulisema sisi tutakwenda ajira itakuwa priority number one. Ajira. Unapozungumza juu ya viwanda unaweka mbele yake ajira. Kwa hiyo sio kiwanda ni kiwanda tu. Kuna viwanda hapa ni kompyuta. Watu 10 walikuwa inaonyesha na watu 200, watu 10 wanatosha. Tukasema hapana, sisi tuangalie tatizo letu kubwa sasa hivi ni la haraka. Kuna vijana wengi hawana ajira. Kuna vijana wengi wanamaliza vyuo hawana ajira, hawana future, hawana matumaini. Eneo ambalo linaweza kuwachukua wengi sana ni eneo la kilimo. Nikasema tufanye nini? Nikasema tupande michikichi nchi nzima. Na nikasema vijana wetu wanaomaliza JKT, vijana wanaokwenda JKT tuwape hayo mashamba. Lakini unafanyaje? Kijana yule anapokwenda JKT, unazipanua JKT kwanza zote. Kila makao makuu ya JKT ni eneo la training. Unaleta mashine za VETA. You go to South Korea, borrow those machines. Anapoingia kwenye VETA ya JKT, anafundishwa uzalendo na anafundishwa skills za kuendesha machinery. Nikasema wakati wa uchaguzi wakanisema maneno, wakaenda kule jeshini wakasema Lowassa hataki vijana. Sio sitaki vijana, I'm being realistic. Fanya kitu kinachowezekana. Unachukua michikichi ile, unafungua viwanda, una raw material ya kutosha, mashine ziko za kutosha, una labor force ya kutosha, mambo yanakwenda vizuri. Lakini naona wanahangaika, wanahangaika, sisikia habari ya ajira. I am telling you, hao watu walioko mjini hapa ambao hawana kazi ni bomu la kulipuka wakati wote. I repeat this. Wala tusipigane na vijana bure. Provided there are no jobs, it's going to be a problem. Niseme nini? Nchi bila nchi ya viwanda nzuri sana, lakini bila elimu we are wasting our time. Fikiri tena maslahi ya walimu, very important. Sasa kuna confusion imetokea huko, wanabishana bado 2 billion, mwingine 7 billion universities. Lakini nanyi wanafunzi angalieni, msije mkawa mnashiriki kwenye mambo hayo. Maki pesa zile ni nyingi sana. Lakini there must be a system bora zaidi ya kuangalia mambo hayo. Nimalizie kwa mambo matatu. Kwanza, risala yenu nimeisoma, nakubaliana na nyinyi. Wale wa chuo cha Nyerere wanadaiwa shilingi 400,000, nitawalipia hizo 400,000. Swala la kudhalilishwa kwenye vyuo nitalipeleka kwenye chama chetu cha CHADEMA, tutazungumza, tutatoa msimamo kwa ajili ya vyuo vyote. Na mimi ni msifu sana Mstahiki Meya, Bwana Meya, nampa hongera sana. Tumeshinda katika miji yote ni CHADEMA, inawasumbua sana wenzetu. Maana tumeshika kitovu cha power na Dar es Salaam ni kitovu cha power, wewe Dar es Salaam. Na wapongeza sana madiwani wa Dar es Salaam na wabunge wa Dar es Salaam, hongereni sana.
Lakini nawaambia madiwani wa Dar es Salaam na wabunge wa Dar es Salaam na mamea, hasa mamea, my brothers, mtatusaidia kama mkifanya vizuri. Wananchi wa Dar es Salaam waseme afadhali CHADEMA. Wananchi wa Dar es Salaam waseme afadhali CHADEMA. Lakini rafiki yangu, mkiendelea business as usual, wakasema afadhali CCM, tutaondolewa, hatutarudi tena miaka 20 ijayo. Kwa hiyo naomba mthubutu. Mtapambana na vizingiti hapa na pale, mtanyang'anywa kodi ya ushuru, mtanyang'anywa nini, lakini dawa ni mapambano. Hizi ni changamoto, pambaneni mshinde. Hilo la kwanza. La pili, niwaambie nini wanaomaliza. What do I tell you? Juzi tulikuwa tunaadhimisha miaka 88 ya Che Guevara na miaka 55 ya kutembelea Tanzania. Che Guevara, kwa wale ambao hawamjui, ni mwanamapinduzi mmoja wa Latin America maarufu sana. Alisema maneno ambayo nataka viongozi wajifunze kuyasema. Ila niyaseme ni wale wanaosoma Biblia kama mimi, kuna mstari unasema kama Baba alivyonituma nami nawapeleka ninyi. Mmenisikia? Kama Baba alivyonituma nami nawapeleka ninyi, si ndio? Che Guevara alisema hivi, if I go forward, follow me. If I hesitate, push me. If I stop, kill me.